Kwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mkali wenu. Mkali wenu bwana, tunafahamu huyu ni Ntwantwala. Huyu ni ndugu kabisa wa Harmonize. Sio ndugu damu, ila ni watu ambao wametokea sehemu moja Mtwara. Ni wote hawa ni wa Makonde. Mkali wenu ameweza kusikitishwa sana na kitendo cha Kajala Masanja kuweza kutangaza rasmi kwamba bwana, sasa hivi yeye na Harmonize ndo basi tena, hakuna tena penzi baina yao. Kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yao. Unaona bwana, kila mmoja sasa hivi yupo na maisha yao, ambapo hapa mkali wenu amekuja hapa na kucomment kwa Kajala Masanja baada ya Kajala Masanja bwana kuwa ameandika ujumbe huu hapa hivi, ambapo akaweza kuposti picha nyeusi, alafu anakuja na kusema kwamba mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, kwenye hili nastahili kubezwa, kwenye hili nastahili kudharauliwa pia. Kuweka emoji za kulia. Anasema sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimegundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu. Hakika nimekosea familia yangu, hakika nimekosea ndugu zangu, hakika nimekosea marafiki zangu. Anasema kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndo kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. Hashtag nimekoma, temporary post. So baada ya kusema hivyo hapa mkali wenu bwana akaja akaweka komenti yake hapa ambapo anasema kwa nini tena Madam Kajala Masanja? Kwani kamuonesha tena mtoto mkonga kwa mara ya pili au? Anasema kwa nini tena Madam Kajala Masanja? Anasema kwani kamuonesha mtoto mkonga kwa mara ya pili tena? Ambapo baada ya kusema hivyo hapa akaja akasema kwamba hashindwi. Mwingine akaja akasema Mwijaku alisema, lakini wengine pia akaja akasema kwamba mkali wenu tutakuroga. Au mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje wewe, umenichekesha sana mkali wenu. Mwingine akaja akasema wewe mkali ni bwege sana, yani nimecheka kwa nguvu kweli kweli. Mwingine akaja akasema nimecheka kama fala, wewe jamaa mpumbavu sana. Mwingine akaja akasema nimecheka kama mazuri, ila wewe jamaa ni mwehu ujue. Mwingine akaja sema nimecheka kifala yani. Mwingine anasema kwamba akili yako ni kisoda ujue. Lakini pia mkali wenu akaenda tena kuandika kwenye akaunti yake Instagram kwamba Kajala, kama mmeachana kweli na kaka Harmonize, tunaomba range zetu mbili na mchango wetu kwenye duka la Paula, na Killy na Chidi na Angela warudishe Konde Gang. Wewe ndo ulitoa wazo Harmonize awatimue, tunajua. Unaona bwana kwamba eti Killy na Chidi na Angela warudi Konde Gang kwa sababu Kajala Masanja ndo alitoa wazo la Harmonize kuwatimua wale wasanii pale, lakini pia kama range zile basi aweze kuzirudisha. Hayo ni mawazo ya mkali wenu, amemind kweli kweli shemeji. Sasa komenti za waja nyingi baada ya Kajala Masanja kuwa ameposti hilo lipicha jeusi hilo na kuonesha kweli bye bye Harmonize pamoja na yeye ndo basi tena. Huyu hapa anasema moyo wa msamaha sio moyo dhaifu, na ndo maana si kila mtu anaweza kusamehe. Hata Mungu pia amehusia kusamehe pale mtu anapoomba msamaha. Keep going, moving, tunakupenda Kajala. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo tukusaidieje, sisi wenyewe maisha yanatupiga, hashtag tumekoma. Mwingine akaja akasema you are too old for drama, shame on you Kajala Masanja. Mwingine akaja pia akasema kwamba Frida, sio wimbo huu kweli? Sio wimbo huu kweli. Mwingine akaja akasema huu ni wimbo unaitwa Nimekoma. Akaja akasema hakuna wimbo hapo, angalia bio ya Kajala zamani ilikuwa inamtambulisha kama meneja wa Harmonize, sasa hivi kafuta, sio kiki jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii kama ni kiki inatakiwa iende mjini, si lazima afute. Mwingine akaja akasema leo nitalewa kwa ajili ya hii furaha.
Mwingine akaja akasema Bosto kuna miujiza huku. Mwingine akaja akasema nilijua tu, nilijua hatutoboi. Mwingine akaja akasema saa umekomaje? Mama Paula, ushabiki wangu ni upeleke wapi mimi? Yaani roho yangu inatapatapa hapa nitakavyochambwa na walimwengu. Uwi. Anasema kwamba ni wimbo mpya I hope. Mwingine akasema kwamba mimi wewe nakufahamu vizuri, wacha kiki Mama Paula. Alafu mtoto wako ana shida gani? Mwingine akaza akasema kwamba finally it ended in premium. Tears. Kajala Masanja, welcome to the Heart Broken Association, HBA, Heart Broken Association. Mwingine akasema kwamba hii ni kiki tena ya waziwazi kabisa. Kajala Masanja hajawahi kuongea kwenye mitandao kuhusu kuachana na ex wake. Haya, wacha tuone huo wimbo unaokuja sasa. Mwingine akasema kwamba nilikuwa nimekusamehe, imebidi nikae chini. Kwamba nilikuwa nimesimama, imenibidi nikae chini kwanza. Mwingine akaja akasema mimi niligundua ni bangi, mara Kajala 1 mara Kajala 2, niliona ni usanii tu huu na akili ya bangi. Mwingine pia akaja akasema da, ushafuta na picha zenu chapu hivyo. Yeye hata hajafuta, anamjui tu mlivyo niongezea heart broken. I really admire you guys but in fresh tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama ni kiki hii ni bonge moja la kiki. Kama mlikuwa hamjui ukweli wote huko hapa. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimekoma, naona ni wimbo. Haya meneja, we are ready for the next hit. Mwingine pia akaja akasema kwamba da, nimeshiwa nguvu ya kuliprai. Hata mimi nilikuwaga namuombea sana, nilikuwa namuombea msamaha kimya kimya kimoyomoyo. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema that is not my problem. I was sleeping in church on Sunday. Lakini ghafla nikasikia stand up. Nikasimama. Kila mmoja akaanza kupiga makofi. Then pastor akaanza kusema kwamba who is can give 2 million. Mwingine akaja akasema kwamba da, naishiwa nguvu akia nani na kosa la kusema, lakini Mungu atatenda. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.